Waweze kushiriki katika kujiwekezea akhera yao kwa kuacha sadaqatun jaria itakawasaidia hata baada ya kufa kwao. Naomba uamini kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema kwamba anapokufa mwanadamu basi matendo yake yote pia hukatika, lakini mambo matatu huwa hayakomi. Jambo la kwanza ni sadaqatun jaria, ni mtu kutoa sadaka ambayo thawabu zake zitaendelea hata kama umekufa, au kutoa ilmu, kuwapa watu ilmu yenye manufaa itakawasaidia katika maisha yao, wakamjua Mungu wao vizuri, au wakapata riziki zao kwa njia ya halali, au kujaliwa kupata mtoto mwema atakayekuwa na kazi ya kuombea dua. Kwa hiyo mtoto mwema akimwombea dua mzazi wake, thawabu zake zinaendelea. Ilmu utakayotoa yenye kunufaisha watu wakanufaika na elimu hiyo, wewe uliotoa elimu hiyo utaendelea kunufaika na thawabu hizo. Kwa mfano, mwalimu wa madrasa anapomfundisha mtoto namna ya kushika udhu, akamfundisha mtoto namna ya kuswali, basi kwa kushika kwake udhu vizuri na kwa kuswali kwake na kuhalalisha aliyohalalisha Mwenyezi Mungu kwa kupitia wewe na akaharamisha aliyoharamisha Mwenyezi Mungu kupitia wewe, ina maana thawabu zote zile mwalimu wa madrasa anazivuna. Kwa hiyo unapotoa fedha kwa ajili ya kujenga madrasa, watoto wakafundishwa mle, hata kama wewe usisome, lakini madhali umewezesha watoto wakasoma Qur'ani ndani ya madrasa ile, baadaye wakapatikana mashehe, wakapatikana watu walikujua kuswali vizuri, wewe ulitoa fedha hiyo, hata kama uko kaburini, thawabu zinaendelea kukuijia mahala ulipo. Kwa hiyo tunawahamasisha ushiriki wa jambo hili, ni jambo la kheri zaidi kwa Waislamu. Lakini jambo lingine la tangazo la pili linahusu darsa. Tulikuwa tuna likizo ya wiki moja kwa ajili ya kupisha sikukuu kwa wale wanadarasa watu wazima kwa darasa letu la Jumamosi na Jumapili, darasa linaendelea kuanzia kesho. Kwa hiyo tunawakumbusha kesho wafike, lakini tunawakumbusha na wale ambao bado hawajafikiria kuingia darasani kusoma kwa sababu ya kushughulishwa na mambo mengi, lakini hawazionei aibu nafsi zao kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu akashindwa aseme nini, namna gani ninasema mbele ya Mwenyezi Mungu, huyo ambaye amesababisha kuacha mambo yako yote ukaja hapa msikitini. Huionee aibu nafsi yako, unasema nini? Huionee aibu nafsi yako, namna gani unashika udhu pale? Na kuombeni maswala ya ibada, ndugu zangu, tunayasema, yachukulieni kwa lugha ya vijana, msema yachukulieni poa, lakini sio poa kihivyo. Wale ambao wanashiriki darasa zile ndio wanajutia kwa nini muda wote huu tulikuwa hatujakubali kusoma. Mnakumbuka siku moja hapa tulitoa mpaka shilingi 100,000 ya mtu kueleza, sio kuswali, aeleze anafanya nini. Si ilishindikana kwa kupatikana 100,000, si ndivyo? Mnakumbuka? Mliokuwepo, si mnakumbuka? Tulitangaza dau la shilingi 100,000 kwa mtu anayejiamini aje asimame hapa aeleze swala anayoswali kuanzia mwanzo mwisho. Swalishindwa watu hapa 100,000 pamoja na shida yetu ya maisha, lakini 100,000 ilikosa mtu kuchukua. Na hiyo aliyojitokeza ni mtu ambaye kidogo na maarifa. Sasa wewe mwenye maarifa umeshasema, jamani, mimi pamoja na maarifa yangu nilipokuwa nikijua ndio hivi, kumbe nalazimika niendelee kujifunza zaidi. Sasa huyu mwenye maarifa alikiri hivyo. Je, wewe ambaye unaona tu ni muhimu kuonekana na wewe unakuja kuswali? Maana kuna mtu mwingine anakuja ili aonekane naye anakuja kuswali, lakini Kujihimu kwa lile ambalo linalomleta humu ili ajue akija humu anakuja kufanya nini. Mtu hataki. Msifikiri ibada ni hivyo mnavyofikiria nyinyi, ile kurukuu na kuitidali na kusujudu ndio. Swala hii ukiambiwa kimoja baada ya kingine ni shida, ni shida kubwa. Na kuombeni, na Mungu ni shahidi kwamba maana anayeswalisha watu, imamu yoyote anayewasalisha watu ambao hajui uhakika ibada zao, wanataka mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani unaposimama kwa mimi kuswalisha, halafu sina uhakika hao nawasalisha wanajua namna gani kwa Mwenyezi Mungu, ili mradi imekuja tu, mimi nina dhima mbele ya Mwenyezi Mungu ya kubeba mizigo ya watu wote ambao wanaswali hawajui, na wakati nipo. Sasa Mungu ashuhudie kwamba hayo ni yenu nyinyi wenyewe, lakini sio sisi. Tumekushajitoa sisi kwa ajili ya kusomesha dini, na hakuna mchango wowote. Wanasoma mzee wapi? Kuna ada mnayodaiwa nini? Hakuna anayedaiwa chochote. Njoo mwenyewe tu, pange muda wako, njoo usome. Hakuna cha kudaiwa chochote. Lakini mnashindwa jamani. Mambo mengine mbona mnayaweza? Siku mbili kwa wiki Muislamu kutoka ili ujue namna gani unamwabudu Mungu wako, unashindwa. Mbona mengine tunayaweza? Hizi program za simu hizi lugha yake ni ngumu, lakini nani anayefundisha? Mbona hujaingia darasani? Ni nani alinunua simu akaenda darasani kufundishwa namna ya kutumia? Mbona wote tunatumia simu na lugha ni Kiingereza, wengine tunasema hatukumaliza, wengine ndio hivyo, lakini unafahamu lugha ya Kiingereza. Ukija kuleta kwenye program ya Kiswahili, Kiswahili chenyewe hatujui. Kisimbuzi sijui ndio Kiswahili ni nini kisimbuzi? Lakini kwenye Kiingereza wakiandika hii jambo fulani. Mengine tunahitaji kuyajua, lakini hutaki. Yaani unailazimisha nafsi yako kuto kujua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hasara iliyoje! Na Mtume anasema jambo la kwanza atakalohesabiwa mja siku ya Kiyama, siku ya hukumu, la kwanza kabisa ataulizwa kuhusiana na nini? Na ibada yake ya swala, namna gani ya swali. Ikikutwa ina utimilifu, basi mengine yote yatakuwa maadhura, utasameheka kwa ajili ya kukamilika kwa swala. Lakini swala yako ikikutwa ina dosari, basi utadodoswa katika kila kitu. Ndugu zangu, nakuombeni sana, nakuombeni ndugu zanguni, hakuna kitu kama swala, kwa sababu swala ndio mawasiliano yako wewe na nani na aliyekuumba. Tofauti na hivyo, ndugu yangu, usidanganye. Kuja kwako kuinama na kuinuka hakutakusaidia kitu chochote. Kuna baadhi ya watu wanasimama msikitini kuswali hali ya kuwa swala inawalaani. Unakuja kuswali baada ya kupata thawabu unalaaniwa na swala na unapata madhambi kwa sababu kutokujua namna kuswali. Kwa nini usijue? Na Mungu amekupa afya. Kwa nini usijue Mwenyezi Mungu anasimamia shughuli zako? Kwa nini usijue wakati Mwenyezi Mungu amekuwezesha kila unachokitaka? Unashindwaje? Mimi nikisema haya nasema na uhakika. Ninasema na uhakika. Ningekuwa na mamlaka na uwezo wa kusimamia mambo yenu baada ya hapa, ningesema kaeni mpaka jioni. Matumizi yenu ya kutwa ni shilingi ngapi? Ningekuwa na uwezo huo, ningewapeni wote angalau 20 20 20 wote, kwanza na baba mpaka na mama, halafu ile mmoja baada ya mwingine tufanye hilo jambo, halafu muone muujiza. Muone muujiza. Ujanja sio kuzaliwa mjini tu, wala ujanja sio maarufu. Halafu yule asiyokuwa maarufu, yule aliyozaliwa kijijini ndio hana maana. Yule aliyozaliwa kijijini anayejua namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni bora mara milioni 1 kuliko wewe unakaa mjini na magari na majumba ya fahari, hali ya kuwa hujui namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Hilo tunakuhamasisheni swala la kusoma. Ndio maana nimekazia kwa kauli nzito.
Ukiona limekupendezesha kwamba linakuhusu, ana sana, lipokee, ulifanyie kazi. Ukiona nimekutukana, wala sina haja kutaka radhi, kwa sababu nakwambia jambo ambalo ni la kukuokoa mwenyewe maisha yako na sio kwa faida yangu mimi. Ukiswali wewe ukapatia, ni kwa faida yako wewe mwenyewe, sio kwa faida yangu mimi. Kwa hiyo kila mmoja akae na ajitazame namna gani anamwabudu Muumba wake. Unashindwa nini? Kwa hiyo tunatangaza kesho darsa linaendelea. Mwisho, hotuba yetu imezungumza mambo muhimu kuhusu maisha ambayo yanatakiwa watu tuishi kuanzia mwezi mzima wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, inatakiwa ndio utamaduni wetu, maisha yetu, kama hotuba ilivyoeleza. Leo hatuna mengi, tunashukuru swala la maji. Alhamdulillah, jana maji yameshafika saiti. Kwa hiyo taratibu zingine sasa nafikiri zinaendelea. Tunawakumbusha wale mafundi wetu, tuliwaita mafundi katika vijana, tukasema ajira ya ujenzi wa jengo letu itatokana na vijana wenyewe wa Kiislamu. Lakini nasikitika, alikuja kijana mmoja, kijana wa pili hakuja. Njooni jinsi mafundi, ramani hii hapa iangalieni, tunafanyaje? Mpaka dakika hii hawajaja. Sasa tukitoa fursa hii kwa watu wa nje tunasemaje? Tuna haki ya kulaumiwa? Tuna haki ya kulaumiwa? Na kuulizeni, tuna haki ya kulaumiwa? Na tangazo limepita, njooni, tunahitaji mfanye shughuli nyinyi wenyewe mliochanga, taaluma mnayo, watu hawataki kuja. Sasa tukitangaza tena kutafuta mafundi wengine kuja kujengea, tutasema kwamba hatupeani kazi na watu wengine, sitakuja kulaumiana bure.
Kwa ajili ya pasenti, kwa ajili ya pasenti labda.
Pasenti?
Wanasema kwa wengine kwa ajili ya pasenti labda. Kamisheni.
Yaani fundi siku hizi bahati nzuri mafundi wanafahamika bana, kwa kutwa ni shilingi ngapi zinafahamika. Sasa hiyo pasenti unaitoa wapi? Fundi ana pesa yake inafahamika, kibarua kwa kutwa ana pesa yake inafahamika, hiyo pasenti inatoka wapi? Kwa hiyo tuna maji yameshafika. Kwa hiyo wakati wote kuanzia kesho shughuli za pale zitaanza. Wakija ala sala tutakuwa nao. Kama vipi basi tutatoa matangazo kwa watu wengine waje kwenye kazi hiyo. Sadaka zetu za leo, tuna baba shilingi 52,850, mama shilingi 38,650, jumla shilingi 91,500. Ramadhani imekwenda na